Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Okay. Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV. Karibuni sana katika siku hii ya leo. Tunasema ya kwamba tumekuja tena kukupa habari zile ambazo tumezipata kwa muda huu. Habari hizi ambazo tunamezileta muda huu ni habari nzuri ambazo zinaweza kukufurahisha wewe kama mwanamichezo wetu ambaye unatusikiliza muda wote katika nyanza za football, yani mpira wa miguu. Habari ambazo zimetufikia muda huu ni kutokana na fununu za Simba na Yanga Football Club pale ambapo zinakuwa zinateseka viwanja kucheza. Kwa mfano sasa hivi baada ya uwanja wa Mkapa kufungiwa kwa ajili ya marekebisho ya AFCON mwaka 2027, inaonekana kwamba Simba na Yanga zina haha wapi zichezee. Hata dabi ya Kariakoo mwaka huu tumeshuhudia vibaya, japo yalikuwepo mambo mazuri kama goli la Clatous Chama zuri sana na magoli mengine ya nginja nginja yale waliofunga kina Dube, lakini pia tunaangalia kwamba ni jinsi gani timu zimehangaika, zimehaswa kwenda kuchezea kwenye viwanja tofauti na vile tulivyozoea dabi inachezewa kwenye kalai la Mkapa, Benjamin Mkapa, uwanja wa Taifa. Habari hii imekuja pale ambapo baada ya mchezo wa kwanza wa Simba na Yanga, mwenyeji alikuwa ni Yanga. Yanga baada ya kuona uwanja wa Mkapa haupo, walipeleka mechi kwao kule kwenye Zanzibar. Baada ya kutoka Zanzibar, mechi ya Mapinduzi kachezwa huko Zanzibar na mechi ya Simba sasa Simba wakampeleka kule kwenye uwanja wa Isamuhyo, Jemedari Meja Jenerali Isamuhyo, ambayo sasa imeonekana kwamba dabi yetu ya Kariakoo dabi imepungua, imeshusha hadhi kupitia uwanja. Sasa viongozi wa Simba wamekuja kasi na kudai kwamba wangekuwa na uwanja wasingekuwa wanahangaika hivi. Kwa mfano sasa hivi wanahitajika wachezee michezo yao mingine maeneo ya KMC, michezo iliyobaki 9 kwamba wachezee KMC. Hapo Yanga au Simba wanafikiria kwa nini wahangaike. Sasa tajiri Mo Dewji na mwenzie Jayrutty waliwahi kuongea kwamba wanajenga uwanja. Leo ni happy birthday ya Mo Dewji, tajiri wa Simba Mohamed Dewji amekuja na nini kwenye mitandao yake? Maana Dewji na tabia moja ya kutumia mtandao ili aweze kueleza wana Simba. Pita pita zangu katika mitandao ya kijamii ya Mheshimiwa Mo Dewji akiposti picha zake za happy birthday, lakini pia akijipongeza kwa kuwa ni mfuasi mmoja wa Simba Football Club na akiongelea kitu fulani kizuri kwamba mateso ya uwanja yataisha hivi karibuni. Yaani amesema mateso ya uwanja yataisha hivi karibuni. Maana yake mateso ya uwanja yataisha hivi karibuni, ndivyo alivyoandika caption zake. Unajua mabosi hawaandikagi mambo mengi sana, maneno mengi ya kujieleza hamnaga. Maana bosi ni bosi, zinaongea pesa. Ukiona na maneno mengi ujue huna pesa. Kwa hiyo basi Mo Dewji akaposti caption kwamba mambo ya uwanja yataisha sasa hivi, itakuwa ni ndoto kama ndoto zingine unavyoota. Huyo ni tajiri wa Simba Football Club anaitwa Mo Dewji. Sasa tukileta kwenu sisi kama Nusanusa ambao tumenusanusa hii habari na kukuletea wewe ambaye leo sasa unaisikiliza na kuisikiliza vizuri ili uweze kupata hizi habari kwamba Mo Dewji amesema ya kwamba yeye uwanja utaisha hivi karibuni, wana Simba watabaki kufurahi, habari ya kuhamishwa uwanja haitakuwepo tena. Tafsiri yake ni nini? Yaani tafsiri yake kama yeye ni tajiri wa Simba Football Club, ndo mdhamini mkubwa wa Simba Football Club kutoka mwaka 2018 mpaka sasa hivi. Mo Dewji anaongea hivyo kwa maana moja tu ya kwamba yu tayari kujenga uwanja na alishatangaza na kuomba barua, kuandika barua kwa viongozi wa Simba kwamba anahitaji kujenga uwanja. Hiyo nayo tulikuletea kipindi cha mwezi mmoja uliopita, lakini leo tunakuletea tena Mo Dewji atangaza pakubwa kwamba yu tayari kujenga uwanja. Hali ya uwanja, mambo ya uwanja yataisha. Tunapoongelea uwanja, sio uwanja wa mazoezi, ni uwanja wa mechi, kuwa na uwanja wa kuchezea Mechi za kimataifa na mechi za ligi kuu NBC Premier League kuwa na uwezo wa kuwa na vigezo ya kuchezea hiyo michuano. Leo tunaongelea upande wa Simba na Yanga kwamba ni kwa nini wanateseka. Je, watu wanajiuliza hivi Simba na Yanga zitashindwa kujenga uwanja wakati KMC wanao, wakati Meja Jenerali ni uwanja wa JKT. Je, kweli wa JKT watawashinda Simba na Yanga? Lakini Mo tajiri wa Simba Football Club ambaye anaitwa Mo Dewji amekuja na majibu haya kwamba yupo tayari kujenga na kuanza projekti za uwanja wa Simba ili tu Simba isiwe inahangaika tena kuhusiana na uwanja utakaojengwa upande ule wa Bunju, maeneo ya Bunju, ili Simba Football Club waweze kuwa na uwanja wao ambao utakuwa na uwezo wa kuingiza mashabiki kama 45,000 kama alivyonukuu na kusema kwamba anao uwezo huo wa kujenga uwanja mkubwa. Ni kiasi gani tu wana Simba watakayokuja kukubali kuingia uwanjani, kwamba yeye yupo tayari. Kwa hiyo basi amewatoa machozi wana Simba huyu tajiri Mo Dewji kwa caption zake ambazo mimi nimedaka na kuonekana kwamba ilikaja kufutwa baadaye ili watu waandishi wa habari wengi wasija kaudukua na kuanza kuitolea habari. Mimi nikiwa kwenye Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV nikikuletea hii habari ambayo tayari imedukuliwa na sisi Nusanusa ambao tunafuatilia mitandao kiujamii na kutafuta habari popote pale tulipo ili tuweze kukupatia wewe habari. Kwa hiyo basi wale wana Simba wote ambao wanapenda maendeleo ya Simba, yanakuja mambo mazuri kwenu kwamba uwanja unaweza kujengwa sasa hivi. Hii ni habari ambayo imekuja mara baada ya mahangaiko ya muda mrefu wa Simba Football Club kuhangaika uwanja wa kuchezea mechi kubwa na ndogo za ligi kuu ya NBC. Wamekuwa ni watumwa pale ambapo leo wanachezea uwanja huu, kesho uwanja huu. Leo wanaonekana kwamba Simba hawana uzuri wa kuchagua hilo. Kwa hiyo basi mimi nikiwa mtu mmoja ambaye ni kama shahidi wa haya mambo kwamba kiongozi wa Simba Clatous Magori akiwa amefurahishwa sana na Mo Dewji jinsi gani anavyotoa hela, kujitolea hela kufanya usajili wa Simba Football Club. Clatous Magori akiwa anataja kabisa kwamba Mo Dewji amefanya mengi mazuri kama vile Simba ilivyotoa draw na au ilivyomfunga Yanga siku ya Mapinduzi Muungano Cup. Magoli alihojiwa na waandishi wa habari akisema anamshukuru Mo Dewji, Mohamed Dewji kuifanya Simba ionekane hivi, kutoa pesa zake na kusajili kina Anicet Oura, kina Chama, wachezaji wote wa dirisha dogo, yeye akiongea hivyo. Je, ni kweli una uhakika kwamba Mo Dewji ndiye aliyefanya ufadhili huu? Lakini sasa tunakwambia kwamba sikiliza kwa umakini kwamba habari inakuja, Mo Dewji anajenga uwanja na tayari ulisikia kwamba ameandika barua kipindi kile mwezi mmoja uliopita. Leo tunakwambia tumedaka duku zake za kutamani aanze kujenga uwanja. Kwa hiyo basi wanasimba, kuweni makini, hizi si habari tena za hadithi na sungura, zile za fisi na sungura, ni hadithi za ukweli. Nami kama Godia Aaron Mabunguru, Godia Aaron Mabunguru kama mtangazaji wako wa Fabidigo TV nimekuletea habari hii ili uweze kusubscribe, kulike na comment. Nami naitwa Godia Aaron Mabunguru katika BM Zakaria Taji TV na Fabidigo TV.
Fabidigo TV, usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.